You.
Baitu mweyaseo mweyaseo ingi muriega. Hi cousins. Hi cousins. Hi cousins. Makasi ni wapendane wasipendane? Makasi ni watembeleane wasitembeleane? Makuzo watafute serikali pamoja wasitafute? Makasi ni wafukuze Kasongo pamoja ama wasifukuze? Naona hapo mnafurahia sana. Hapa mko sawa sawa watu ya Kisasi. Hapa Kisasi mnasemaje? Kisasi mnasemaje? Ati mnasemaje? Sisikii vizuri. Kwani hamuna sauti? Watu ya Kisasi hamuna sauti? Kwani mnaogopa Kasongo? Kwani mnaogopa Kasongo? Si umesikia kijana yangu John Methu aliambia Kasongo, tunakuheshimu lakini nyinyi watu ya Kisasi mnaheshimu Kasongo, lakini huyu kiongozi Kalonzo Musyoka ndio mwenye hapa, ndio mwenye kusema. Iko mwingine katika area, iko mwingine? Kalonzo akisema ni one term, akisema ni Wiper, iko maneno ingine? Akisema makasi ni wapendane, si Kalonzo ameongea? Si ndio kiongozi wa jamii? Si lazima tumuheshimu? Mnatupatia Kalonzo, tutafute serikali pamoja, tutembee na yeye hapa nyumbani. Mtachunga, mtachunga. Kasongo nimefukuza mlimani, analia kama panya imeshikwa na mtego. Anasema ati atahamia hapa Kisasi, ati akuja akae hapa. Muko na haja na Kasongo? Nani aliua Gen Z? Nani alipiga watu, walisema watu wapigwe risasi mguu? Nani ameharibu masomo? Nani ameharibu matibabu? Nani ameharibu biashara? Nani ameharibu kila kitu? Nani amesambaratisha maendeleo ya Wakamba? Aende asiende? Aende asiende? Wangapi wanasema Kasongo aende, Kasongo? Basi, si maneno ndio hayo. Asanteni sana watu ya Kisasi.
Thank you. Sasa Governor Malombe, 1 minute. Twende. Mheshimiwa Governor, so that we move. You know, we have to be sensitive to the local situation also.
Andu ma Kisasi ningumukethia mwi aseo na mwia Wiper mumbie Komboa Kenya na nacia Komboa Kenya mumbie Wiper. Aya mwĩ tayari?